Ebana, as we all know kwamba siku ya leo mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo amepewa na wazazi kama Harmonize, mapema hii leo anasherehekea birthday yake ya 28, kwa maana anatimiza miaka 28. As we all know kwamba alizaliwa siku ya tarehe 15 Machi mwaka 1994, anakamilisha miaka 28 huku akiwa na mafanikio makubwa. Sasa speaking of birthday ya mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, wengine wakipenda kumuita Balesa na majina mengi kibao. This time around kuna watu wengi ambao wameweza kumpost na kuweza kumuish, akiwemo mpenzi wake ambaye anafahamika kama Brianna, lakini pia as you know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo toka kipindi ambacho yuko chini ya record label WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gangster Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, namzungumzia Nasibu Nyange pia. Toka akiwa chini ya record label yake ambayo Harmonize alijiunga hapo mwaka 2015 na kuweza kujimultiply by zero au kujiondoa kwenye record label hiyo mwaka 2019. Alianzisha ushikaji na msanii kutoka Nigeria pia ambaye wengi tunamfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama BURNA BOY, ambaye kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Damini Obunorua Ogulu, ambaye alizaliwa ilikuwa ni Julai 2 mwaka 1991. Kwa hiyo BURNA BOY ana umri wa miaka 30 mpaka this time around. Ushikaji wao wa Harmonize pamoja na mtu mzima BURNA BOY, as I told you before, unatokana na kazi yao ya kwanza ambayo ilipatikana kwenye EP ya kwanza ya mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo, EP ambayo alitoa akiwa chini ya record label WCB Wasafi, ilifahamika kwa jina la Afro Bongo. Sasa ngoma ambayo inafahamika kama Kainama ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika extended playlist hiyo, na kwa mara ya kwanza waliweza kuachia audio ambayo iliachiwa Februari 25 mwaka 2019. Ina zaidi ya watazamaji 1,710,000 na 13,734, huku ikiwa na likes 18,000 na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize. Lakini baadaye hivi ndani ya ngoma hiyo pia wakaachia video ambayo pia mtu mzima Diamond Platnumz alikuwepo. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba video ilitoka Machi 11 mwaka 2019, huku ikiwa imepata likes zaidi ya 102,000, lakini zaidi ya viewers 25,000 na I mean milioni 25 na 94,297 waliweza kuitazama ngoma hiyo. Lakini baadaye hivi baada ya Harmonize kuwa amejiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi na kuanzisha record label yake kwa maana ya KMW au wangependa kuita Konde Music Worldwide, alibahatika kuachia albamu yake ya kwanza ambayo aliipa jina la Afro East, na ndani ya Afro East pia kuna ngoma ambayo alimtupia mtu mzima Damini Obunorua Uguru kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kwa jina la BURNA BOY. Sasa ngoma hiyo ilifahamika kama Your Body na ilikuwa ni audio ambayo ina zaidi ya watazamaji 300,000 katika mtandao wa YouTube, ikiwa ilipandishwa mwaka 2019 na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba mpaka this time around ni watu ambao wana ushikaji, na as you know kwamba siku za hivi karibuni kuna siku ambayo alimpost na aliweza kuonyesha the way ambavyo anampenda na alielewa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya now and then ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na tayari bado wamekutana kwenye project kadhaa ikiwemo tamasha ambalo lilifahamika kama Afro Nation, lakini pia kwenye tamasha la Eco Festival ambalo lilifanyika nchini Ghana pia waliweza kukutana stejini. Unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya watu ambao wana chemistry safi, na huenda tutegemee kwamba kuna kazi ya pamoja ambayo inakuja kati ya hawa watu wawili, na tunategemea kwamba kuna makubwa ambayo yataweza kuhappen kuunganisha Bongo Tanzania pamoja na Nigeria. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kule kusha na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kama tayari jiunga na Elly Media na zile mfuatano zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile mfuatano zote kama ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukiunlock ule unyama wote mkali. Sasa what you got to know, shout out kwa wananchi kutoka mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 mmekuwa mkishow love, lakini wananchi kutokea 254 nazungumzia ya Kenya mmekuwa mkishow love pia, wananchi kutokea UG Uganda 256 mmekuwa mkishow love now and then, lakini pia bila kwa sababu wananchi kutokea Rwanda na Burundi, lakini pia wananchi kutokea Congo tumekuwa tukiappreciate ile love ambayo mmekuwa mkitushow.
Ni moja kati ya love ambayo inafaa sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated na tuendelee kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. What you got to know ni kwamba sasa mtu mzima BURNA BOY ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa mpaka this time around anazo tuzo kadhaa ambazo amebahatika kuzichukua, na kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba pia ni moja kati ya wasanii ambao anayo tuzo ya BET, anazo tuzo za Grammy, anazo tuzo tofauti tofauti, na kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho this time around ni kwamba mtu mzima BURNA BOY huenda anatajwa ndiye msanii ambaye anafanya poa kwa sasa this time around hapa Afrika, huko amewahi kushirikiana na wasanii wengi, lakini pia licha ya kushirikiana na wasanii wengi pia amewahi kushirikiana na msanii kama Wizkid, wengi tukimfahamu kama Ayodeji Ibrahim Balogun, ambaye alizaliwa tarehe 16 Julai mwaka 1990. Mpaka this time around mtu mzima Wizkid ana takriban miaka 31 akiwa amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Surulere huko Lagos, Nigeria. Amewahi kushirikiana naye pia, lakini kikubwa ambacho inabidi kukifahamu, amewahi kushirikiana na msanii kama Stormzy, ni moja kati ya msanii ambaye amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Croydon ambalo linapatikana kule London, England. Alizaliwa tarehe 26 Julai 1993. Pia amewahi kufanya kazi na BURNA BOY, na moja kati ya ngoma ambayo alishawahi kuifanya inafahamika kama Real Life, moja kati ya ngoma kali kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao mpaka this time around wana ushawishi mkubwa, lakini as I told you before kwamba BURNA BOY anazo tuzo nyingi mpaka this time around ambazo zinazidi kumweka juu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Tunakumbuka mwaka 2013 aliwahi kuchukua tuzo za South Africa Music Award, ikiwa kama South Music Award, lakini pia alichukua Nigeria Entertainment Award ambayo ilifahamika kama Best New Act of the Year. Amewahi kuwa nominated katika tuzo nyingi, lakini pia ikumbuke kwamba alishawahi kuchukua Nigeria Entertainment Award ambayo aliichukua, na hii ilikuwa ni mwaka 2015 na albamu yake ya LIFE. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba anazo tuzo nyingi pia, tuzo za Sound City pia mwaka 2018 aliweza kuchukua kama Listeners Choice, lakini Song of the Year aliweza kuchukua kama the Best Male MVP, Artist African of the Year, aliweza kuchukua pia Best International Act, na hiyo ilikuwa ni kwenye tuzo za BET mwaka 2018. Mwaka 2019 pia ameweza kubeba tuzo kibao ikiwemo tuzo za All Africa Music Award aliweza kuchukua kama West African Male, na pia kikubwa Artist of the Year in Africa, Album of the Year, album yake ya African Giant iliweza kuchukua. Kwa hiyo anazo tuzo nyingi ambazo mpaka this time around zinamfanya aweze kukaa kwenye ile global rank na aonekane ni msanii wa Afrika ambaye anafanya poa. What you got to know, I gotta know more what Barabara can say. I do say thank you. Utanidropishia maoni yako kwenye comment section, usisahau kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. I gotta know more words na sign out. Boom shakalaka.